Shingo haikuwa nyeusi ulivyokuwa dakika za mwisho, vipi kuwa haikuwa kama pilipili hoho? Yaani mimi jamani, mimi mwenzenu sijui, labda yani ujauzito wangu ulinipendelea. Shingo ilipata weusi, lakini siku ile mweusi ti, yani ni kwamba ile unaniona tu nimefifia, na sio shingoni tu, hata usoni. Pua haikuwa kubwa kama pilipili hoho, yani ila kwa sababu niligain, niliongezeka mwili na sura kidogo ilijaa. Usimnenepeshe sana mtoto, atachelewa kutambaa au kutembea. Ete sawa. Utamnyonyesha G kwa muda gani? Possibly mwaka mmoja. Ulisema utatufundisha how to pronounce the name G. I did that. Ni Genesis. Macho yako yanaonyesha uko na uchovu. Of course ukiwa unalea it's not a joke, japo sina uchovu hivyo. Mimi nikinyonyesha muda wote nasikia njaa mpaka naamka usiku napasha viporo, na hii ndo inaonenepeshaga wanawake wengi. Of course njaa huwa inakuja inauma, lakini make sure unakula sasa vitu ambavyo sasa ukishaanza viporo tena, ndugu yangu hapa hey. Kwa mfano kama nikisikia njaa kama hivyo, unatafuna karanga, unakunywa chai, natumia mkate wa brown hivyo, yani njaa kuuma inauma kwa kweli. Unatumia njia gani ya uzazi wa mpango baada ya kujifungua? Kwa kweli sijafika huko, nikifika nitajua. Tutakuwa tuna update vitu vya kula, huwe unaangalia DM. Jamani, nitashukuru, nitakuwa naangalia. Maziwa yako yamekuwa makubwa, yani umeumuka au bado vidunchu? Of course yameongezeka tofauti na yalivyokuwa, lakini sio hivyo, kawaida tu. Una mpango wa kuwa na watoto wangapi dia? Possibly watatu, lakini tutaangalia na Mungu atakavyojalia na nguvu pia zitakapofika. Mi nauliza kuhusu mgongo kuuma, maana nasumbuliwa na mgongo hatari na nina baby wa miezi 3. Kama ulijifungua kwa operation mgongo, hizo ni maumivu ya kawaida kutoka kwa sababu ya ile sindano ambayo tunachomaga huko, lakini pengine uliwahi kufanya labda umefanya kazi za kuinama sana, yani haukupumzisha mgongo vya kutosha. Kujifungua kwa operation unatakiwa upumzishe mgongo vya kutosha. Tumbo lilionekana baada ya muda gani? Kiukweli mi tumbo langu lilianza kupop baada ya miezi 6, ila huko kwingine kote ulikuwa unaweza kukutana na mimi usione tumbo. Wingi wa maziwa unategemea unyonyaji wa mtoto. Kadri mtoto anavyonyonya ndivyo jinsi maziwa yanavyotoka. Ulaji wa kupitiliza hauleti maziwa. Kula balanced diet, mtoto apate virutubisho. Yani, how can I pin this? Huyu ndo ameongea kitu cha maana sasa. Haya. We dada uzeeki, sijui unakula nini mwenzangu na ni mtu mzima tu. Okay, ulishawahi kupenda kwa dhati kabisa bila kujali uwezo wa kifedha wa mwanaume? Yes, ndivyo ninavyompenda mume wangu hivyo. LULU Watoto wanne, wacha. Ah. Guys, thank you all for your time. I had a great time. Tumechat vitu viwili vitatu, nimejifunza mambo mawili matatu. Ukiachana na huyu alioniambia nichukue chanuo nifanye kama nachana kwenye manyonyo ili na we sewa kweli. Kwa hiyo niongeze mwingine, sasa nitakuwa mzuri tena sana. Asante. Okay, unamnyonyesha mtoto maziwa ya kopo? Hapana, mwanangu ananyonya maziwa yangu tu kwa sasa hivi. Yeah, kuna mtu anaweza kuwa unapenda mtindi lakini maziwa unywi. Yeah, surprisingly, yani maziwa freshi sipendi, ila mtindi napenda. Vipi maisha ya ndoa unayonaje cutie? Ah, maisha ya ndoa mazuri, yako poa. Yeah, so far ndo ninachoweza kusema. Ni maisha tu kama maisha ya kawaida, kama hata yana changamoto yana nini za kawaida, kama ambavyo pengine ukiishi na mzazi wako, ukiishi na rafiki yako. Yeah. Nakula mboga za kienyeji sana. Mwanangu ana wiki 7 sasa, kilo 6 wiki 7. We hey! Unakula mboga za kienyeji ni zipi hizo? Naomba msaidie na mimi. Kwa sasa hivi siwezi kumweka kwenye mitandao, kwanza bado mdogo, alafu sidhani kama kuna uharaka. Itafika tu muda nitamwonyesha, au ukibahatika kukutana na mimi huko mtaani utaniona naye tena. Muhogo na nyanya chungu, pia uji wa dona, weka chumvi kidogo na mafuta ya alizeti kijiko kimoja. We, of course ni nakunywa uji wa dona, lakini sikujua kuhusu kuweka, umeniambia nini, chumvi na mafuta ya alizeti. Sawa, nitafanya hivyo. Usiweke pilipili manga nyingi, mtoto atakataa, atapata kifua, nadhani ulikuwa unamaanisha. Ya, niliwahi kuambiwa pia kwamba si mtoto tusiwasikiliza mama akichaga wanakula kama awali kesho. Yaani watu wanataka ninywe mtoli mwenzangu ninenepe, waanze kuniweka ile. Unga mbegu za maboga ya ni nzuri, hata mimi naweza nika. So that was it guys. Nadhani kidogo nishapatapata mawazo ya watu. Yeah, niliambiwa chanuo inasaidia. Umewezaje kumaintain ngozi yako kipindi chote cha ujauzito? I'd say namshukuru Mungu, je, alinipendelea tu, hakuniharibu kabisa. Nilikuwa tu niko vizuri vizuri vizuri, japo kuna miezi fulani kama nilififia kidogo, nilikuwa sina mng'ao huo, lakini sikupata vipele, sikupata chunusi. Na wiki 2 za mwisho kabla ya kujifungua nilipata tu vipele vingi hapa kwenye paji la uso ambavyo sasa hivi vimeshaondoka. Kwa hiyo kwanza nilikuwa sipendi kupaka mafuta kwa hiyo siku maintain kwa namna yoyote tu, ni Mungu amenisaidia.